Huko Afrika na sehemu zingine za Europe. Mungu ni mwema sana. Asante dada Sophie kwa kutuongozea maombi, na asante kwa ajili ya kazi kubwa ambayo unakuwa ukiifanya mara nyingi. Mungu akubariki. Haleluya. Tutafanya maombi, lakini kabla ya kuanza maombi, kama kawaida tunakuwa na neno fupi kwa ajili ya kupata nguvu ya kuomba. Haleluya. Kitu kimoja kwanza ambacho tunatakiwa tukijue kwamba shetani halali wala hasinzii. Na kingine tunachopaswa kujua kwamba shetani hajui kukata tamaa akiamua kukufuatilia. Yaani yeye anacholenga ni mpaka kile alichopanga kufanya kwako kiweze kutimia. Yeye ni anaiga Mungu, anaiga mambo ya Mungu. Kama vile Mungu anavyosema kwamba ahadi zake ni kweli na ahadi zake lazima zitimie. The same na shetani ameiga kwa Mungu. Kwa hiyo kama yeye tunavyomuona kwenye maandiko, haji ili aibe, lakini ili achinje, haribu, ili auwe. Ni hivyo ndio anavyofanya. Analeta uharibifu, lakini mwisho wake ni mauti. Analeta chochote kile, lakini lengo lake ni mauti. Yaani lazima auwe, either kama ni kitu au kama ni mtu, lakini lazima auwe. Hakati tamaa kabisa. Ngoja tusome. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, Kutoka ni Exodus 14, 25, 23 mpaka 25. Neno la Mungu linasema hivi: na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao, hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Waisraeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Wamisri wakashtuka, wakaona du, hii nguvu sio ya kawaida, huyu atakuwa ni Mungu. Na huyu Mungu anafanya hivi kwa sababu anawapigania watoto wake wana wa Israeli. Kwa hiyo tufanye bidii. Hebu niambie, muone shetani alivyo. Anataka aongeze bidii, ashindane na Mungu, aende mbele, yani akawa overtake. Utawa overtake vipi wakati Mungu ameshakudhoofisha? Ndio hapo ujue kabisa kwamba shetani hakatagi tamaa. Usije ukaona kuna nafuu kidogo, kuna afueni kidogo kwenye maisha yako kulingana na kutoka kule ulivyokuwa mwanzo, ukarelax. Shetani hakati tamaa. Shetani anajikausha. Unajua kuna magonjwa wanasemaga ukinywa dawa vile vidudu vinalewa. Kwa hiyo hata unaweza ukaenda kupima visionekane, kwa sababu vinakuwa vimelewa, havipambani tena. Na kama ulikuwa unajisikia homa nini, magonjwa fulani yanapotea.
Lakini wanakuambia ukiacha dawa vinafufuka, vinapata nguvu, unaanza kujisikia tena shida. Ndio sawa na maombi. Kama kwa shetani, unapoomba, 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 unaweza kuwa umeomba akakaa kimya, amejikausha, amelewa maombi, wewe ukarelax, akiamka hali inakuwa mbaya kuliko ya zamani. Kumbuka Biblia inasema nyoka ni mwerevu, maana yake huyo ni shetani, ni mwerevu, anajua anachokifanya. Haleluya. Sasa nachotaka ukione, siku zote unapoona adui anashindana na wewe, hashindani bure. Ana nguvu ambayo inamwezesha kushindana na maisha yako, kufuatilia maisha yako, kufuatilia njia zako. Sio kwamba shetani hana nguvu. Kumbuka kwamba alikuwa mbinguni ni malaika na alikuwa mkuu wa malaika wengine wote. Alipomkasirisha Mungu akarudishwa. Huyu shetani, nipunguze mwanga unanichoma macho. Huyu shetani alishushwa chini, hakunyang'anywa nguvu, ila aliondolewa kwenye cheo alichokuwepo. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba ndio maana huku duniani kuna miujiza ya kipepo, kuna kazi za giza za kwa waganga wa kienyeji zinafanya kazi. Shetani anaponya watu, waenda kwa waganga wanapona. Anatoa tu masharti ya chanjo huyu chale, anatoa tu masharti huyu chinje kuku hapo. Lakini jinsi alivyokuwa shetani atabaki kuwa shetani. Unakuta haridhiki, anakupa nafuu kwa muda mfupi, anakudai tena kingine. Kwa hiyo hakunyang'anywa nguvu, na ndio maana alipokuja huku duniani akajiita Mungu wa dunia, mtu ambaye hana uoga, anapambana kule mbinguni na malaika mbele za Mungu, hajali, hajali. Angekuwa mwingine, Mungu alivyomkataa yeye angeondoka tu, angeaga, angeondoka, lakini akawa anang'ang'ana bado anafanya vurugu. Ndio maana maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni kati ya malaika Gabriel, malaika Mikaeli na jeshi pamoja na Ibilisi joka la zamani na malaika wake. Yani bado akawa anaendelea kufanya vurugu, sembuse kwetu sisi. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba unapoona adui anashambulia maisha yako, iko nguvu inayomfanya adui ashambulie maisha yako. Unapoona adui anashambulia eneo lolote kwenye maisha yako, ujue kuna nguvu inayomwezesha kufanya hivyo anavyofanya, na ujue kabisa kuna mahali amekuzidi wewe nguvu. Na ndio maana na sisi kwa Mungu tunaitafuta nguvu ya Mungu ili kuweza kumshinda shetani. Ndio maana hata unapoomba, omba ukimaanisha kwamba anayefanya ni Mungu. Unaposema nawakata, yani vuta hisia kabisa, ni wewe unatimiliza tu ahadi za Mungu. Ombeni bila kuchoka, ombeni nanyi mtapewa. Lakini anayefanya vyote ni Mungu kwa neema aliyoachilia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukiona mfano anashambulia kwenye uchumi, ujue adui yuko na nguvu zake hapo kwenye uchumi wako na amekuzidi nguvu. Haleluya.
Spidi ya shetani kwenye maisha ya mtu, spidi ya shetani kwenye maisha ya hata hapa duniani ni nguvu yake. Dunia sasa hivi maasi yanavyozidi, uovu unavyozidi, na shetani anazidi kupata nguvu ya kuzidi kutumikisha watu hapa duniani, kwa sababu anapata nguvu kutokana na zile hali za uovu. Katika uovu ndipo penye nguvu ya adui. Haleluya! Kwa hiyo nguvu zake zikizoofishwa kwa nguvu za Mungu, kwa maombi, shetani hana nguvu ya kuendelea kubaki kwenye hiyo shida uko nayo. Utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona changing. Vinginevyo akiwa amebana hapo, ameamua kukudhibiti hapo, hauchomoki kirahisi. Ngoja nikwambie kitu, hakuna kitu kinachomfurahisha Mungu kama tukimshinda shetani, kama tukiwaweza adui zetu. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nitafanya moyo wa Farao na wana wa Misri kuwa mgumu, ili utukufu wangu uweze kufanyaje? Uonekane. Utukufu wangu uweze kuonekana. Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa kimya wewe ukiomba kwa imani, kwa sababu utukufu unarudi kwake. Wewe unaposhinda vita, Mungu anapokea utukufu. Usidhanie Mungu anafurahi wewe. Ndio maana nakwambiaga usije ukashika tama. Mimi naonewa, mimi wachawi wananitesa wale, namwachia Mungu. Unajidanganya. Mungu wala hashtuki, atanyanyua sikio lake kusikia wanaoomba, atawasikiliza waombaji wanaomba huku na huku na huku, atawasikiliza waombaji wanaohangaika huku na huku na huku na huku. Yaani unaposhinda vita, Mungu huwaga anafurahi sana. Ndio maana ukipigana vita yoyote, kama ni ya uchumi, milango itafunguka. Ndio maana nasemaga omba mpaka upate amani. Jamani, kuna vitu mimi nimeviomba miaka, kadri unavyozidi kuomba unaona kuna kama veini fulani zinafunguka. Yaani kuna milango, vitu vinafunguka. Yaani vinafungukaje? Unapata idea kwamba ombea hivi, ombea hivi, ombea hivi, ombea hivi, ombea hivi, ombea hivi. Nashangaa, ombea hivi, ombea. Yaani nasema kitu haka kamoja ndo kana mlolongo mrefu hivi. Unaombea hichi, unaombea hichi, unaombea hichi, unaombea hichi. Haleluya. Mungu anajitwalia utukufu pale tunapomshindwa shetani, tunapomshinda shetani. Mungu ndio anapojitwalia utukufu. Usizanie ile ni story ya kuambiwa Daudi alienda kumpiga Goliathi. Sio story, it's true. Lakini kikubwa alichotumia kilichomfanya Daudi ashinde ni imani yake juu ya Mungu wake, kwamba niliye naye Mungu huyu ni Mungu wa kweli, nimemuona amenishindia msituni, nikiua dubu, nikiua simba, nikipigana nao, alafu aje kukaa kimya kwa ajili ya huyu ambaye tena ameshamtukana. Ndio maana anamwambia we nani Goliath, Wewe ambaye umemtukana Mungu wa Israeli, huyo huyo ndio kwa uweza wake nitakutandika. Kwa hiyo kushinda vita ni lazima, upende usipende. Mungu anachokifanya anakupa wewe idea. Kama hivi sasa, wakati mwingine unaingia kwenye mafundisho unapata mawili matatu ya kufanyia kazi. Ni kama vile Mungu amekusemesha, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi ili utoke mahali ulipo. Mungu anawapa maagizo tu. Musa fanya hivi, Musa fanya hivi, Musa fanya hivi. Musa akimwambia kuna watu wa maadui wanatulalamikia, na ndio usiwaogope wala usiwajali, niachie mimi Mungu. Wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Usibaki ukafocus akili yako kwenye vita uko nayo. Focus akili yako kwa Mungu, akupe mbinu, akupe maarifa. Kweli nakwambia ukweli, Mungu waga anafurahi sana pale ambapo unapita vitu vigumu, alafu moyo wako umeuelekeza kwake. Mungu huwa anajivuna kwamba japokuwa anapitia kwenye hali ngumu hivi, bado ananitumaini mimi. Kwani Mungu azia hajui? Atakuwa na listi kubwa tu ya watu ambao changamoto kidogo na wokovu wakaacha, atakuwa anajua. Kwa hiyo wewe uliyebaki usimkatishe tamaa Mungu. Acha Mungu ajifunue kwenye maisha yako. Haleluya. Ngoja nikwambie kitu, ujue sasa shetani alivyo mbaya. Hawa wana wa Israeli waliomba, wakamlilia Mungu kwamba wanateseka kule Misri. Mungu akawaona, maandiko yanasema akamuona nani wa kumtuma? Musa. Mungu anamfuata Musa, anamuelezea, anamfundisha. Miaka 40, kumbuka. Mungu anakutana na Musa akiwa na miaka 40. Anakaa naye kumfundisha, kumtrain. Usidhanie Musa alikurupuka tu pale pale akaondoka. Tunakuja kumuona tena Mungu, Musa anaingia Misri kuwachukua wana wa Israeli akiwa na miaka 80. Miaka 40 yuko kwenye moto, yuko kwenye kuchonolewa, yuko kwenye kuwekwa sawa. Kumbuka Musa aliua. Yuko kwenye deliverance, yuko kwenye mafundisho, yuko kwenye kutolewa, kukombolewa. Kumbuka ameishi kwenye nyumba ya mfalme, na kule kulikuwa kunajulikana mfalme hana kitu kingine anachotegemea zaidi ya waganga wakubwa, wachawi wakubwa. Ndio, yani akilala akiota ndoto waje kumtafsiria. Anaishi kwa ajili ya uganga na uchawi Farao. Na yeye Musa ndo amekaa pale kama mtoto wa binti Farao, yuko kwenye nyumba ya mfalme. Maana yake ametoka naye pahali pa moto penye miungu na madhabahu za kufa mtu. Kumbuka amemwaga damu yeye mwenyewe. Kwa hiyo lazima Mungu amprepare ili awe vizuri, kusiwe na mlango wote ambao shetani atapenya kumtandika Musa. Hivyo azia Musa angeenda kienyeji Misri palikuwa panaingilika. Anaingia Misri ameua. Anaingia Misri anashindana na waganga wakubwa. Anarusha fimbo inageuka nyoka, anaikamata inageuka fimbo. Wachawi wanarusha za kwao zinageuka nyoka, wakizikamata hazirudi kuwa fimbo. Tayari amewashinda. Mpaka wachawi wanasema, Farao, hatukiwezi, hichi ni chanda cha Bwana. Huu ni ulimwengu mwingine Farao, huwezi kushindana nao huu. Sisi waganga wakubwa wanaoitwa Ikulu wamechemsha. Haleluya. Sasa hawa wana wa Israeli wameshaomba kufunguliwa njia. Mungu akafungua njia. Haya, Musa nenda Kawaokoe. Angalia kama ilikuwa rahisi. Ndio maana sio rahisi kupata kitu cha kimungu kilichokuwa adimu. Ukiona kuna kitu kigumu sana unakiombea, ujue hicho kitu kina vitu vikubwa sana huko mbele, usije ukakiacha. Ombea, usikate tamaa. Kuna watu wanabadilisha maombi. Leo anaomba hivi, akiona vijibiwi anaacha, anaanza kuomba kipengele kingine. Usije ukaacha. Omba mpaka uone mwisho wa Mungu ni wapi. Mwisho wa Mungu na wewe ni wapi? Haleluya. Umeshaomba, umefunguliwa, Mungu kaanza kufungua milango, lakini katika ulimwengu wa roho ya shetani ni kama umetangaza vita, vita kubwa, anaanza kukufuatilia. Wana wa Israeli wamemlilia Bwana, Mungu anamtuma Musa awaokoe wana wa Israeli. Cha ajabu, wana wa Israeli bado, wana wa Israeli bado wanafuatiliwa na Farao na jeshi lake. Kama aliruhusu waende, si angewaacha tu waende, bado wanakufuatilia. Kwa hiyo mpendwa, chochote unachokiombea kili ukipate, aidha umekipata au hujakipata, jamani, yani wewe hapo ndio pambana kukiombea ulinzi, kuzidi kudigi zaidi, yani kukiombea kibali zaidi hicho kitu, usije ukarelax. Pale ambapo umeomba Mungu kafungua mpenyo, adui huyu hapo wala hakai mbali, huyu anakufuata bampa tu bampa, anasubiri tu akupokonye, yani kama vile kakuputa hapa mkononi, anachukua anachotaka kuchukua. Ndio pale ambapo wanaanza kulia sasa, hivi kwa nini hivi? Hivi kwa nini hivi? Hivi kwa nini hivi? Haleluya. Tutaenda kuomba, na tutakachoenda kukiomba leo, kila jeshi lolote la shetani, jeshi lolote la kipepo, la kimizimu, la kichawi, twende tukalifadhaishe. Maandiko yanasema Mungu alifadhaisha jeshi la Farao. Mungu alifadhaisha jeshi la Farao, jeshi la Wamisri. Ukisoma hiyo kutoka 14:24. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utaona yule mnyama alikuwa anatoa nguvu, anaachilia nguvu kwa malaika zao. Kwa hiyo adui ana nguvu ambayo ndio anaitumia, ndio ile unasema nimepata attack, sijui nimepata nini. Ni kuna nguvu ya adui imeingia ndani yako. Hakikisha unaomba, unajitakasa kwa damu ya Yesu, unaachilia damu ya Yesu iondoe kila nguvu ya adui iliyoingia, utapata nafuu. Mimi nilikuwa napata mishale ya kufa mtu, yaani mishale nilikuwa naipata ya adui nilipokuwa nimeokoka. Sijui kama kuna mtu amewahi kupata hiyo attack. Unajua vingine havielezeki, lakini nilikuwa napata attack. Yaani nasikia kabisa kitu, yaani unasikia kitu kinauma, sio kwenye nyama. Yaani huku kwenye nyama ni kama pamekufa ganzi fulani hivi, lakini kwenye mfupa ndani. Na hiyo kuna hiyo moja sitasahau. Tulikuwa tumeenda kwenye huduma Kenya huko, mkutano wa nje, kuna wachawi. Hiyo sehemu ilikuwa inaitwa Mwingi. Jamani, waganga wakawa wanakuja pale kwenye kikao, kwenye sherehe. Mganga mmoja akaja amevaa kiganga kabisa, yaani shuka jekundu, kichwani amejiviringisha sijui, lakini pale pale tunazidi kuomba, akapita. Mimi nimekazana, nimesimama hivi, nakwambia alipita, yaani alipita tu hivi, sijui hata alirusha kitu gani. Yaani nikasikia paja hili Kuna kitu kina kama kinanifanya, yani kama kinafanyaje, sijui, kama vile kinanichoronga huko. Niliteseka na tulikuwa tumefunga. Nikasema sasa huu mshale ulioingia wakati nimefunga, ningekuwa sijafunga si ningepiga mweleka kabisa chini. Kile kitu kilinichukua muda, kilipotea chenyewe, sikumbuki kilipoteaje, lakini kilinichukua muda sana, kilinichukua muda sana kuweza kutoka ile hali. Ilikuwa inanikera, inanikosesha raha, lakini ilianza kupungua polepole kwa sababu ni kitu ambacho sijui adui alikifanya nini, na nilikuwa mchanga kidogo, kwa hiyo ila niliteseka, na nakumbuka kabisa atakuwa ni yule babu alikuwa ana hasira. Kwa hiyo kawa nadhani aliturushia, sababu na mama mmoja alikuwa analalamika kichwa kimuuma sana, na akifumba macho hivi anakwambia, akifumba macho anaona kabisa picha kama yule babu ipo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alirusha, yani nadhani huyo ndio alikuwa mganga mkuu hapo, sababu waganga wengine walikuwa hawajionyeshi, yeye alikuja wazi na kujali, akawa anapita pale ndani ya yani mbele kule, lakini kwa chini, sio kwenye jukwaa, kwa chini anapita, anatembea kama anaongeongea maneno ya kulogaroga, yani uchawi uko wazi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alifadhaisha jeshi la Misri. Alafu tunaona baada ya kufadhaisha jeshi la Misri, maandiko yanasema mstari wa 25, akayaondoa magurudumu yao hata yakaenda kwa uzito. Akaondoa uwezo kwenye magurudumu yao. Maana yake aliondoa nguvu kwenye magurudumu yao mpaka magari yao yakaenda kwa uzito. Ngoja nikwambie, adui anaweza akawa na spidi hadi amekutangulia mbele yako. Nilishawahi kuwaambia, anaweza akawa na spidi akawa ametangulia hata kwenye majira yako na nyakati zako hizi. Adui anaweza akawa yuko mbele yako miezi kadhaa, miaka kadhaa, wiki kadhaa. Yaani hapa si tuko Septemba, adui yako inawezekana yuko Disemba au yuko Novemba, anachanja mbuga, anahakikisha njia yako yote unayoipitia na inajisi. Kwa hiyo mtu kama wewe hautakuwa na furaha hata siku moja. Kila siku utakuwa ni mtu wa huzuni, kila siku utakuwa ni mtu wa kulia, kila siku utakuwa ni mtu ambaye jamani, mimi mbona mambo yangu hayafanikiwi? Kwa sababu yuko tayari, yuko mbele yako, ana najisi njia nzima. Ukija kupita wewe pamesha najisika, kila unalolifanya haliwezi kupata kibali. Haleluya. Kingine tutakachoenda kuomba, maandiko yanasema mstari wa 24, ikawa katika zamu ya alfajiri Bwana akalichungulia jeshi. Tunaenda kuomba Mungu akachungulie na kuona maadui ambao wanakufuatilia. Kila majeshi ya ibilisi, ya mapepo, ya mashetani, ya wachawi, ya mizimu, ambao wanainua vita juu yako, wanashindana na wewe, unawajua au hauwajui? Unaona tu vita rohoni, piga mizimu, piga nguvu za giza. Tutaenda kuyafadhaisha, tunaenda kufadhaisha nguvu zao, chochote wanachokitumia kama nguvu kukushambulia, kukuataka, kukufuatilia. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kuhakikisha tunafadhaisha, tunaondoa uwezo wa wao kukufuatilia. Haleluya.
Tunaondoa uwezo wa wao kukufuatilia wewe, kufuatilia njia zako pahali popote pale unapoona kuna shida, kama ni kwenye uchumi wako, kama ni kwenye ndoa yako, tunaenda kuondoa ile nguvu ya adui inayoleta mashambulizi. Ndio maana nakusisitiza sana, upenda kuomba. Jamani, maombi yanasaidia sana. Vita ni kali usiku na mchana. Maombi yanasaidia. Maombi lakini yaliyojaa ufahamu kwamba unagundua hichi ni nini. Ninaomba kwa kumaanisha, sio uombe tu hapa mdomoni, uombe kutoka ndani. Haleluya. Basi kuja tuingie kwenye maombi. Mungu akawafadhaishe maadui zako. Mungu akaondoe, kwanza akachungulie. Mungu akaondoe kila nguvu ya adui, uwezo usiwepo juu yao. Kuna watu wanakufanyia kiburi, watakuwa kama wajinga, sababu kiburi ni cha Lucifer. Kwa hiyo wamepewa kiburi ili wakudhoofishe wewe. Yeye unamuona mtu amekuwa amebadilika ghafla, amekuwa na kiburi kiasi kwamba anakuvunja moyo. Unakaa unaanza kuwaza, kwani mimi nimemfanya nini? Unakosa amani, kumbe ni shetani tu. Mungu akiwaondolea hivyo viburi, utawaona wanakutafuta, wanakuja kwa unyenyekevu, wanakuja kwa upendo. Kiburi kama ni kwa mke wako, kiburi kama ni kwa mume wako, kiburi kama ni kwa mchumba wako, yaani mwambie Mungu, ninaondoa ile nguvu inayomtumikisha huyu mtu, iko ndani yake inamtumikisha. Hata kama unamuona anakunywa pombe, sio bure, kuna nguvu iko hapo inamsukuma kufanya hivyo. Kwa hiyo tutaomba kwa kumaanisha, unahitaji kumwambia Mungu, mwambie Mungu, nichungulia. Mungu akichungulia, wewe umeshajua, atakufunulia hata kwenye ndoto, kwa sababu atachungulia na darubini yake, afu atakwambia angalia wale walivyojipanga. Mimi juzi nimeota mama mmoja hivi, namjua vizuri na namuitaga shangazi yangu. Kuna vitu nilikuwa nimeomba, nikaota kwenye ndoto amekuja mpaka hivi, lakini anajifanya kama yuko busy. Mimi nikamwamkia kabisa kumtaja jina lake, hakuitikia. Yaani kule kule ndotoni nikawa kama naona live, nikawa nacheka moyoni, nasema hichi ndio nilichokuwa nataka nikijue. Hakuniitikia. Nilimshukuru sana Mungu, nikamwambia Mungu nashukuru kwa sababu nimejua kwamba vitu vingine shida imetokea wapi. Haleluya. Kwa hiyo tutaenda kuomba, bado tunao muda wa kumaanisha sana. Mstari sijausoma ni mstari gani? Haleluya. Twende tukaombe. Jina lako lina nguvu Yesu, jina lako lina nguvu Yesu. Oh, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Yesu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, Jina lako lina nguvu Yesu. Oh, jina lako linaweza Bwana. Oh, jina lako linaweza Bwana. Oh, jina lako Yesu, jina lako linaweza. Oh, jina lako linaweza Yesu, jina lako linaweza Yesu. Jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linaweza Yesu. Basi omba mahali ulipo, omba kwa kumaanisha sana. Tunaenda kinyume na kila jeshi la mapepo, jeshi la mizimu, jeshi lolote lile ambalo linakufuatilia kama wana wa Israeli walivyokuwa wanafuatiliwa na jeshi la Misri. Au wametoka, wamekombolewa na Bwana, lakini bado adui alikuwa anawafuatilia. Wewe hapo umeomba, Mungu akakufungulia njia, Mungu kakufungulia hichi, Mungu kakubariki na hichi, lakini adui anaenda lesi na wewe. Unaona leo ni hivi na hivi, unaenda kama vile uko kwenye mawimbi. Mungu amekufungua katika ulimwengu wa roho, ndoto umeanza kuota, lakini bado ni hivi hivi, leo nzuri, kesho mbaya. Leo unakumbuka, kesho ukumbuki. Leo umeota, kesho hujaota. Kwa hiyo omba kwa kumaanisha, ukienda kinyume na kila majeshi ya shetani kwenye maisha yako, achilia damu ya Yesu yadhoofishe, yamalize uwezo na nguvu zao katika jina la Yesu, kama vile Mungu alivyofanya kwa wana wa Israeli. Tuombe katika jina la Yesu. Baba, tunakuinua, tunakutukuza Mfalme. Tunasema asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya uweza, asante kwa ajili ya upendo, asante Bwana. Tunaliinua jina lako Mwokozi wangu, sifa, heshima na utukufu zote ni zako Bwana, unastahili wewe Mungu peke yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba kwa neema na rehema, asante Mungu wa mbinguni, asante wewe uliye mtakatifu. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako Bwana. Unastahili wewe Mungu, unastahili wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Unastahili jemedari wa majemedari, unastahili mwamba usiyeshindwa, Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, tunakuja mbele zako majira haya sawa sawa na neno lako katika kitabu cha Kutoka. Bwana, ni wewe Mungu uliyesema na wana wa Israeli, ni wewe Mungu uliyewatetea na kuwatoa katika nchi ya utumwa Bwana wa Misri, lakini Bwana hukuwaacha wayatima, bado uliendelea kunyoosha mkono wako juu yao. Bwana Yesu, uliachilia neema yako, e Mungu uliye hai, uliendelea kuwapigania katika vita zote Bwana, uliendelea kuwaongoza Mungu wa mbinguni, maana waliongozwa na Bwana, maana waliongozwa na wewe Mungu. Uliwaepusha na mitego yote ya muovu shetani na hila za kuzimu, uliwatenga na kila uovu wote, rabokata riko rabasaka riko rabasia riko riko rabasika riko rabasanta rabakita ribobobosa riko rabasia. Baba wa rehema, Mungu mtakatifu wa Israeli, ni wewe Bwana uliwatetea, ni wewe Bwana ulinyoosha mkono wako, ni wewe Bwana ulidhihirika, ni wewe Mwokozi wangu ulijifunua Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya maadui waliokuwa na magari na mafarasi, watoto wako wana wa Israeli hawakuwa na chochote Bwana, lakini Mungu wetu ulikuwa mkuu sana, ukajifunua katikati yao Bwana, ukaonekana katikati yao Yesu, ukadhihirika katikati yao Mwokozi, ukajulikana kuwa wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho wako Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu wa Israeli. Maandiko yanasema Bwana, e Mungu uliye mkuu sana, ni wewe peke yako Bwana ambaye ulichungulia ukaona majeshi ya wana Misri, ukaamua Mungu wa rehema kushuka na kudhoofisha magurudumu yote Bwana, magurudumu yote Bwana, ukaondoa uwezo kwenye magurudumu yao ili kuondoa ile nguvu. Orakasakanikorabasia. E Mungu wa rehema, e Mungu mtakatifu, tazama katika ulimwengu wa roho, ziko nguvu zinazotufuatilia, zipo Nguvu zinazotufuatilia, upo uwezo wa kuzimu unaotufuatilia kuanzia majira haya Bwana, kuanzia majira haya Mwokozi, kuanzia majira haya kimbilio, kuanzia majira haya mtetezi, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia majira haya Mwokozi wangu, kuanzia majira haya Mungu wangu, ninatamka kwa neno lako, ninatamka kwa neno lako, ninadhoofisha kila magurudumu ya maadui, ninadhoofisha yatakuwa na nguvu ya kunifuatilia kwa jina lako Yesu Kristo. Maadui wote wa kiroho na wa kimwili, kwa damu yako Yesu ya thamani, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna mwenye uweza kama wewe Bwana, hakuna mwenye mamlaka kama wewe Bwana, hakuna wa ukombozi kama wewe Bwana. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako, maana unastahili Mungu wetu. Bwana, ninaendelea kudhoofisha nguvu yote ya adui wanaoinua mashambulizi mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Bwana, katika jina la Yesu ninadhoofisha, ninadhoofisha, ninadhoofisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu zote za maadui zinazoinuka kinyume, zinazoinuka kinyume kutushambulia Bwana, katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu uliye hai, maandiko yanasema Bwana, maandiko yanasema Bwana, yanasema Bwana wa majeshi, uliwafadhaisha, uliwafadhaisha, uliwafadhaisha jeshi lote la Misri. Bwana, ukafadhaishe jeshi lote la maadui zangu. Wewe Mungu uonee sirini, wewe Mungu uonee sirini, wewe Mungu uonee sirini, katika jina la Yesu ukadhoofishe Bwana jeshi lote la maadui, jeshi lote la maadui, jeshi lote la maadui lililoinuka kinyume, lililoinuka kinyume kwa ajili ya kunishambulia, kwa ajili ya kupigana nami, kwa ajili ya kushindana nami, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, likadhoofishwe nguvu, likadhoofishwe nguvu, likadhoofishwe nguvu katika jina la Yesu, likadhoofishwe nguvu jeshi lote la maadui, jeshi lote la maadui, jeshi lote la maadui, jeshi lote la mapepo, jeshi lote la majini, jeshi lote la mizimu, yakapate shida, yasiwe na nguvu tena, yasiwe na uweza tena wa kushindana nami, wa kushindana na maisha yangu, wa kushindana na uchumi wangu, ya kushindana na elimu yangu, ya kushindana na biashara yangu, ya kushindana na ndoa yangu, ya kushindana na watoto wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya kushindana na afya yangu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uweza wa Roho wako Bwana, kwa mamlaka ya wako Bwana na nguvu zako Mwokozi. Oraka sakariko rabasika. E Mungu wetu uliye mtakatifu sana, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, e Mungu usitulie wala kukaa kimya, maana unasema kwa ajili ya Sayuni hutanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu hutatulia, mpaka haki yao ipatikane kama mwangaza, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli. Orako sakariko rabasika, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, ninakuinua, ninakutukuza, ninarudisha sifa na utukufu na shukrani. Mungu wangu, pigana nao wanaopigana nasi, pigana nao wanaopigana nasi Bwana, pigana nao wanaopigana nasi katika jina la Yesu. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo. Hauna uwezo wa kuomba sasa, achilia neema ya Bwana iwe juu yako, ili Bwana akupe neema ya kukufanya uombe hapo baadaye. Uombe wewe mwenyewe kwa kumaanisha, fadhaisha maadui zako, maana ni Bwana aliwafadhaisha maadui zetu, akawafadhaisha Bwana, akawadhoofisha Mungu wa rehema, wakadhoofika kabisa, akaondoa na uwezo wao. Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, yeye peke yake ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Orako sakarabasiga. E Mungu akaondoa uwezo kwenye magurudumu yao, magurudumu yao yakaanza kwenda polepole, maji yakafunga, bahari ikafunga, jeshi lote la Farao.
Wapanda farasi na wenye farasi wote wakaangamia, hakuna hata mmoja aliyesalia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna atakayesalia katika maadui zako, hakuna atakayesalia kwa maadui wa ndoa yako, hakuna watakaosalia kwenye uchumi wako, hakuna utakaosalia kwenye afya yako, kwenye afya ya watoto wako, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Roho wa Bwana. Orakosaya rabasika, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema, ninaachilia hiyo neema Mungu aliyoiachilia katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo, neema ya kuweza kushinda, neema ya kuweza kushinda, neema ya kuweza kushinda. Orakosaka rikorabasika, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna mwenye uweza kama wewe Bwana. Ninaachilia moto, ninaachilia damu yako, ninaachilia uweza wako, uweze kumshinda shetani, uweze kushinda mizimu, uweze kushinda majini, uweze kushinda kila nguvu zinazoshindana nasi katika jina la Yesu Kristo. Mamlaka zote za kuzimu, mamlaka zote za kipepo, mamlaka zote za kishetani zinazoinuka juu yako, madhabahu zote zinazoinuka kushindana nawe. Oh Bwana, chungulia maadui zetu. Oh Bwana, chungulia majeshi ya maadui zetu. E Mungu wa rehema, chungulia, chungulia e Bwana wa mabwana, chungulia Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Wote wanaoinuka juu yetu wataonekana si bure, si kitu, wataonekana si kitu, katika jina la Yesu. Kwa nguvu zako na uweza wako Bwana, tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako usiku huu Bwana, tunakuinua wewe uliye mtakatifu sana Bwana. E Mungu unayejua mioyo yetu, wewe uchunguzaye mioyo, unaijua mioyo yetu, unajua mahitaji yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. E Mungu tusaidie, e Mungu tuguse, e Mungu tutetee, Bwana wa mabwana tupiganie. Hakuna Mungu kama wewe. Rikokosaka rabasika. Haijalishi kuna maagano gani, maagano yote kwa damu ya Yesu Kristo yanaenda kinyume na kuvunjwa, yanadhoofishwa na kuharibiwa katika jina la Yesu. E Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, hakuna Mungu mwingine zaidi yako Bwana. Sifa, heshima na utukufu zote ni zako. Tunaliinua jina lako Bwana, tunakuinua wewe Mungu wa rehema, tunakuinua Bwana wa mabwana. Uwezo wote ulio juu yao tunaudhoofisha na kuushusha chini. Uwezo wote wa kipepo tunaudhoofisha na kuweka chini. Hauna mamlaka juu yetu, hauna mamlaka juu ya familia zetu, hauna mamlaka juu ya wazazi wetu, hauna mamlaka juu ya njia zetu, hauna mamlaka juu ya ndoa zetu. Rikosakarabasia, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunavunja vunja na kuharibu madhabahu zote za kishetani, madhabahu zote za kiganga, madhabahu zote za kichawi, madhabahu zote za kishirikina zinazoinuka kinyume Bwana, kuendelea kushindana nasi Bwana. Vita zote katika biashara, vita zote katika kazi zako, vita zote zinazoinuka Bwana, katika jina la Yesu zikapate kushindwa, zikapate kushindwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Shetani na mawakala wako piganeni wenyewe kwa wenyewe, tunawachanganya na kuwavuruga, tunawagonganisha vichwa vyenu kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu zote za giza, mapepo yote na washirika wenu, mapepo yote na majina yenu na makabila yenu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa Nguvu za Roho Mtakatifu, pokea moto wa Roho Mtakatifu, teketea sasa kwa damu ya Yesu, angamia sasa kwa damu ya Yesu. Toka tunawafyeka kwa upanga wa moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hamna mamlaka, hamna uwezo ewe kuzimu, hauna mamlaka, hauna uwezo ewe kuzimu, katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Huna mamlaka ewe kuzimu, huna mamlaka ewe kuzimu, huna mamlaka enyi wachawi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua na kukutukuza Mfalme majira haya na nyakati hii Bwana, tunarudisha sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo juu yetu Bwana. Tupiganie asubuhi hii Bwana, tupiganie usiku huu Mungu wa rehema. Onekana na kujifunua kwenye nyumba zetu, onekana na kujifunua kwa watoto wetu, onekana na kujifunua Bwana kwenye kazi zetu, onekana na kujifunua Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuinua Yesu, tunakutukuza Mungu uliye mkuu sana. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, bariki kila mmoja wetu anayesikia sauti hii. Bwana, wainue wapeleke viwango vingine. E Mungu, sifa, heshima na utukufu ni zako. E Bwana, achilia neema na kibali katika jina la Yesu Kristo. Wanaodai wakapate kulipa madeni. Oh, wanaodaiwa wakapate kulipa madeni Bwana. Oh, wale wote wenye appointment za pesa wakapate kupata katika jina la Yesu Kristo, wakapate kupokea maradufu, wakapate kupokea maradufu katika jina lako Yesu. Oh Baba, tunaomba na kuamini, tunaomba na kulitukuza jina lako, maana unastahili wewe Mungu peke yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba na kuamini Mfalme, tunaomba na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen.